Kuna mambo 7 ambayo nimekuwekea hapa. Mambo 7 muhimu ambayo hutokea katika maisha ya mtu wakati wa majaribu. Yaani katika kile kipindi cha muhula wa jaribu lako, basi Mungu huruhusu mambo haya 7 yapite ili upate kujifunza na mwisho wa siku utoke kama dhahabu safi iliyosafishwa kwa moto unaoitwa jaribu. Jambo la kwanza, kila unapopitishwa katika jaribu unapaswa kutambua kwamba Mungu anakuongoza katika majira ya kukua na kuongezeka kwako kiroho. Ukiona umeingia kwenye jaribu au ukiona jaribu limeruhusiwa likupate, hapo unapaswa kufahamu kwamba Mungu anakuongoza katika hatua za kukua kiroho. Mojawapo ya mambo ambayo yanaweza kumfanya Mkristo aliyeokoka kukua kiroho ni majaribu. Majaribu hukusaidia wewe kupevuka ufahamu wa kiroho, kuwa na uwezo na ujuzi wa kupambanua mambo. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba kila unapoingia kwenye jaribu, elewa hilo jaribu limeruhusiwa, na huo ndio wakati ambao Mungu sasa anakuongoza katika hatua za kukua na kuongezeka kiroho. Kwa hiyo usihesabu jaribu kama vile ni kitu cha kukutesa peke yake. Huo ndio wakati ambao Mungu anapata nafasi ya kuongoza hatua zako katika kuelekea kukua kiroho, kukua kihuduma, kukua kiufahamu. Unaposoma katika kitabu kile cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Hem, soma pale Luka 4 mstari wa kwanza pale Hauli.
Neno la Mungu linasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani,
Akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
akijaribiwa na Ibilisi. Na
Unaona, akijaribiwa na Ibilisi. Kwa hiyo yale majaribu kwanza yaliruhusiwa na Mungu, lakini pia Roho Mtakatifu alikuwepo pale kumuongoza Yesu katika kipindi hicho chote cha majaribu yake ya siku 40. Unaweza kuona sasa hapo andiko hilo pia lina prove kwamba kila jaribu lina muhula maalum. Jaribu la Yesu lilikuwa ni la siku 40. La wana wa Israeli Misri lilikuwa la siku miaka 400. Kwa hiyo kila mtu ana kipimo chake na muhula wake katika jaribu lake. Lakini jambo muhimu ambalo unapaswa kufahamu katika hilo jaribu kwamba ndio wakati ambapo Mungu anakuongoza ili uziendee hatua zako za kukua kiroho. Tunaona Yesu aliongozwa na Roho nyikani muda wa siku 40 ili ajaribiwe na Ibilisi. Baada ya zile siku 40, Biblia inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, akaingia hekaluni na akafanya maajabu. Kwa hiyo kumbe kama majaribu hayajaruhusiwa kwenye maisha yako na Mungu hajakupitisha kwenye mchakato wa majaribu, hauwezi kukua kiroho wala kuwa na nguvu za rohoni. Soma mstari unaofuata pale.
mstari wa 14, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Umeona? Yesu akarudi kutoka baada ya lile jaribu lake akiwa na nguvu za roho, na habari zake sasa zikaenea nchi zote za kando kando. Hii ina maana kama mtu anakwepa majaribu, hawezi kupitia mchakato wa kukua kiroho, wala hawezi kuwa na hatua nyingine itakayomfanya ajulikane kwenye ufalme na kwa wanadamu. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba kila unapopitia majaribu, hapo ni wakati ambao Mungu anakufundisha na kukuongoza katika majira yako ya kukua kiroho. Jambo la pili, kila wakati tunapopitia katika majaribu, lazima tufahamu kwamba ndio wakati ambapo tunapigana vita na kushinda majaribu ya kutumia njia za mkato. Kipindi cha majaribu ndio kipindi ambacho mtu anapigana vita na kushinda jaribu la kutaka kutumia njia za mkato ili kufanikiwa. Unajua, sikiliza, kama unapitia dhiki ya kukosa pesa, kukosa chakula nyumbani, kukosa kodi ya nyumba, kukosa kazi, kukosa mahitaji ya muhimu, kuvumilia katika ile hali mpaka utoke kwa njia halali, ndiyo hali inayoonyesha mbele za Mungu kwamba wewe umeokoka na una uaminifu kwa kiwango gani. Kwa sababu wakati ambapo unapitia kwenye majaribu ya kukosa mahitaji ikiwemo kazi, pesa, umezungukwa na madeni, watoto wanadaiwa ada za shule, huo ndio wakati ambapo unatakiwa kuonyesha uaminifu, kusimama na Bwana kwa uaminifu bila kwenda njia za mkato. Hivi unafikiri kwa nini watu wanatumia njia za mkato ili kufanikiwa? Ni kwa sababu wameshindwa kuvumilia na kusubiri muhula wa kuinuliwa kwao. Yesu alipokuwa akijaribiwa pale jangwani muda wa siku 40, mojawapo ya kishawishi alichokutana nacho ni kujaribu kutumia njia ya mkato ili atoke kwenye shida aliyokuwa nayo. Sasa na hapa ndio watu wengi wanafeli na kuanguka kwenye mtego wa Ibilisi. Njia ya mkato, njia yoyote ya mkato ni mtego wa Ibilisi kukutoa katika mpango na haki ya Mungu.